E bana, mambo vipi? Salama kabisa. Wakubwa shikamoni, wadogo habari za sasa hivi, watoto kabisa wale maraba. E bana, hapa tuko Ubungo Riverside. Wengi mnaifahamu Riverside, unamaliza flyover ile kama unaelekea njia ya kwenda Mwananchi, maliza tu flyover ya Ubungo pale, ukimaliza tu unaingia barabara ya kulia inaenda kwa Mzee Upako. Kwa juu kidogo hapa ndio safari yetu ya leo iliyotuleta hapa. Tuna kiwanja kinachouzwa kilichopo hapa Ubungo Riverside, kina ukubwa wa square mita 1400. Kiwanja ni kikubwa sana, kikubwa sana. Karibuni sana, let's go. Kipo ukubwa wa mita 150 tu kutoka barabara kubwa ya lami, mita 150 tu. Karibuni sana. Kwa hiyo baada ya kukunja kona ya kwanza tu, baada ya kutoka barabara ya lami, nimesema kipo mita 200 kutoka barabara ya lami Riverside, square mita 1400 ndio ukubwa wa kiwanja chetu, kimepimwa safi kabisa. Square mita 1400 ni kiwanja kikubwa mno, kipo juu Highland. Nadhani uliwaonyesha neighborhood wakati unafungua. Kiwanja chetu ndio hichi hapa, chote hichi. Kiwanja ni kikubwa mno, yaani kiwanja ni kikubwa alafu kizuri, nimekipenda. Kipo bondeni, imagine kipo Riverside, lakini kipo barabara ya lami pia, kina barabara mbili, kulia huko tulipoanzia na nyuma kushoto huko utaiona nyingine, barabara nyingine. Hapa hatuna haja kusema sijui maji na umeme, hatuko sijui wapi pwani huko, sijui wapi Tanga huko ndani ndani. Tuko Ubungo Riverside, au sio bana? Kiwanja ni kizuri mno, kikubwa. Look at. Hapo pia ndani yake kuna matofali pia huko. Umeona? Kiwanja ni kikubwa mno, kikubwa mno mno. Hebu come Teo. Sogea hivi. Nitaonekana nimekaa sehemu moja hapo watu hawatanielewa. Bro, naomba uende pale. Teo, simama pale. Nenda pale. Kwanza anzia pale. Anzia pale. Point ile pale. Sorry, anzia point ile pale. Watu waoneshe ukubwa. Kinaanzia chini kule. Kipo juu. Mwenye nenda hapo kinapoanzia kwa upande wa huko kinapoishia. Kimepakana na hii nyumba upande wa huko. Kwenye hiyo elo. Unaona? Yaani twende hapo kinaenda mpaka huko. Na huku Teo jeupe. Umeona? Kinakuja mpaka huku. Kwanza mnaona ambapo kipo juu. Umeona? Sema kiwanja kipo juu na maanisha kipo juu. Umeona bana? Umeona ambapo kipo juu. Sasa hapa kinaenda mpaka kinakutana na barabara kule, njoo. Njoo. Chote huku ni kiwanja. Yaani mimi tu napita sababu kuna sehemu tumeona kaeka kabisa mahindi bado hajaanza mambo ya ujenzi. Kiwanja ni kikubwa mno. Kote huku nataka nipite huku. Come, come, come Mike Digital. Mike Digital, come, come. Umeona? Kiwanja kinakuja. Umeona mpaka umeona anapenda faza yule kule. Yaani umeona anapenda faza kule. Kinanyoka mpaka sasa pale sio mwisho. Kuna jiwe liko pale la TANROADS. Na huku kinakuja mpaka huku. Kwanza usi. Eh bana, so poa. Kwa bana, kama mnavyoona upande wa pili wa kiwanja kuna barabara. Hii ni barabara ambayo inatenganisha. Umeona kulia kwangu? Umeona hiyo barabara iliyochongwa hiyo? Inachongwa na jeshi. Upande wa pili ni jeshi, upande wa pili ndio kiwanja chetu. Square mita 1400. Umeona? Hebu angalia neighborhood. Naomba waoneshe neighborhood hiyo. Ambapo ukishuka na hii barabara ya upande wa pili. Kwa hiyo kiwanja kina barabara mbili. Kuna ile ya kwanza kule ambayo unaingilia mita 200 kutoka barabara ya lami, na kuna barabara nyingine ya huko ambayo na yenyewe inapigwa lami na yenyewe. Kwa hiyo unakuwa na barabara ya lami ya huku kushoto na kulia. Huku nipo kushoto kwake sasa. Ukiteremka na hii barabara unatokea kwa Nabii Malisa. Wengi mnasali kwa Nabii Malisa mnapajua Riverside pale ndo njia hii. Kwa hiyo una chaguo mbili, upite huku ama upite kule. You see kiwanja kipo juu Highland kabisa. Ukijenga gorofa lako manake una, hebu wazumishe view kule. Umeona hiyo? Kwa hiyo ukijenga, yani imagine, naomba urudi kwangu. Umeona? Imagine. Kwa hiyo nyumba inakaa juu hapa bana, ukijenga kigorofa huna haja ya AC, huna haja ya nini, hakipo bondeni, kipo juu kabisa. E bana, 0718 93 64 16. Hapa bana tunasema njoo kiokote ushindo wewe tu kujenga Riverside